Kwa pamoja kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.
Ni siku nyingine tena, tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2020, tunakutana tena kwenye Sports Corner ya BVP baada ya kipindi fulani hivi cha mpito hapa katikati kutokana na changamoto zilizokuwa nje ya uwezo wetu, kama tulikuwa tumemute fulani hivi. Bana, sasa tumerejea tena na tunayo mengi kweli ya kukujuza katika siku hizi ambazo tutakuwa tunakutana na wewe hapa hapa kwenye Sports Corner ya BVP. Mimi ambaye nitakuwa nikuletea yote haya sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu, my partner in crime, anaitwa Rashid Mohamed Juma, ama ukipenda kuokoa nguvu na muda unaweza kumuita Ferguson wa Bongo. Mimi ni Telaki Sule. Tunayo mengi tumekuandalia, yapo ya kibongo, yapo ya nje ya mipaka ya Tanzania, lakini vile vile tuna kona ya kiuchambuzi ambapo hapa ndani yake tunaangalia mambo mbalimbali kuhusiana na michezo. Tunaichambua in deep. Kwa mfano leo tumekuandalia uchambuzi, tutajaribu kuiangazia game ya Arsenal dhidi ya Manchester City. Ni kiporo hiki cha EPL ambacho kitapigwa kesho. Kama ulikuwa ufahamu, pazia la ligi kuu nchini Uingereza linafunguliwa kesho. Kaa hapo hapo, hayo yote utakuja kuyajua kwenye kona ya kimataifa. Tunao mengi sana, lakini tukianzia Bongo bana, tuna habari moja hapa kutoka kwa kocha wa klabu ya Yanga, huyu ni Luc Eymael. Huyu jamaa bana, yeye anasema amemtaka mchezaji Bernard Morrison kuomba radhi kwa wachezaji wenzake endapo akirejea ndani ya kikosi. Unafahamu kulikuwa kuna changamoto fulani imetokeza kwa mchezaji wa Yanga winga Bernard Morrison. Kuna kipindi kama alisusia fulani kujiunga na kikosi cha Yanga baada ya maneno fulani ilisemekana kwamba kuna mkataba unataka kuvunjwa pale, anataka kama kujiunga na upande wa pili, zilivuma tetesi kama hizo. Baadaye akawa haonekani kwenye kikosi. Baadaye ikaja taarifa kwamba Engineer Hersi Said huyu kutoka GSM, wadhamini wa Yanga wa kwamba wameongea naye, wamesaini mkataba wa miaka 2 na kuondoa zile uvumi zote kwamba jamaa ana uwezekano wa kuhamia upande wa pili.
Ndio.
Sasa kocha akasema jamaa akirejea basi anapaswa kuomba radhi wachezaji wenzake.
Yes, anapaswa kuomba radhi kwa sababu aina ya kauli alizozitoa na ukizingatia ni mchezaji ambaye ameshakuwa professional kwa hivi sasa, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye anatakiwa kuwa na uelewa mpana zaidi na asihatarishe amani ya klabu ya Yanga ambayo inaelekea kwenye mjengeko mzuri wa kitimu kuanzia msimu huu ulipobakia na mpaka unapomalizika. Kuna athari mbalimbali unaweza kuzileta, na vile vile kuna tetesi kwamba kuna kama kamsigano kamshahara vile vile kalikuwa kametokea, na ndio maana ikawa vyepesi kukadiriwa kwamba upande wa pili inawezekana umejaribu kuweka fungu kwa kumvuta Bernard Morrison, japokuwa Senzo Mazingisa, miongoni mwa viongozi wakuu wa Simba kwenye sekta nzima ya upashaji habari, alikanusha hilo swala kwamba hajazungumza na wakala mchezaji yote wala mchezaji yoyote.
Na kwa inavyoonekana, inaonekana kama Bernard Morrison alisaini mkataba mfupi sana na klabu ya Yanga siku ambao walijiunga nao. Unafahamu dirisha dogo tu lililopita ili ndo alisaini, na ghafla muda mfupi inaonekana kama mkataba wake kidogo unaelekea ukingoni.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana kama alisaini miezi 6 hivi.
Yes, inavyoonekana hakusaini mkataba wa muda mrefu, ndio maana imekuwa hata mazungumzo yake na viongozi muda mwingine akistaki, na kinachochagiza haya yote inawezekana ni kiwango chake ambacho amekuwa akikionyesha mara nyingi, kwa maana kwamba Yanga huenda walimpatia muda kipengele kwenye mkataba ambacho kingemruhusu ye kama yeye kujiuliza ama kuwahakikishia kuwa anastahiki kuwepo kwenye klabu ya Yanga kwa maana ya uwezo na kiwango, kwa sababu Yanga wamepoteza watu wengi sana, fedha kwa watu wengi kama kina Moringa, kina Ipe ambao hawajafikia matumaini, lakini Morrison kwa sasa amefikisha hivyo, na ndio maana unaona tatizo la kumkomiti mchezaji tangia mwanzoni kwenye mkataba, sintofahamu zinakuwa nyingi.
Yes, na umemzungumzia Yikpe hapo bwana.
Ndio.
Tutakuja kupata wasaa kuja kumzungumzia siku nyingine huyu bwana. Sitaki kwenda ndani sana. Na tukiendeleza katika mwendelezo wa taarifa hiyo kumuhusu Bernard Morrison bwana, inaonekana huyu jamaa kama vile tayari aliwasili kunako uongozi wa klabu ya Yanga, na inasemekana winga Bernard Morrison amefika makao makuu ya klabu na kufanya mazungumzo na kaimu katibu mkuu Advocate Simon Patrick. Fahamu alichozungumza Morrison na mengineyo, ukipitia tovuti ya klabu ya Yanga utazikuta taarifa hizi kuhusiana na Morrison kufika pale na kufanya mazungumzo. Sasa sielewi ni mwendelezo wa yale yale au kuna mambo mengine ambayo tutatarajia kuyafahamu kutoka kunako katika klabu ya Yanga. Na tukizungumzia Yanga, kesho siku ya Jumatano wanakipiga tena baada ya game ya kwanza kupata ushindi mwembamba sana kutoka katika klabu ya walikuwa wanacheza hii game ya kwanza amerejea ilikuwa na Mwadui, kupata ushindi mwembamba sana pale Shinyanga.
Juma, yes. Na Mwadui. Ndio.
Sasa anakuja na game ya pili anakuipiga, anakipiga na nani Yanga na itakuwa wapi?
Anakipiga na Polisi Tanzania kwa taarifa ya msikilizaji majira saa 10 kamili za saa Afrika Mashariki, kwa maana kwamba timu ya nafasi ya tatu Yanga itakwenda kukipiga na Polisi Tanzania, nafasi ya sita, wakiwa wanajaribu Yanga kuiclose ile gap kutoka walipo mpaka kwenda Simba. Kumbuka mpaka kufikia hivi sasa wanadaiwa point 15 na Simba, ikiwa michezo ya Yanga iko pungufu, kwa maana kwamba Yanga wamecheza michezo 28, Simba 29 sawa na Azam. Hii inamaanisha nini? Yanga hivi sasa inazidiwa na Simba point 18. Ikiwa Yanga watashinda mchezo wa kesho wanaweza kuzibakiza point 15. Mpaka hivi sasa wana pointi zao 54, wakati Simba wana pointi 72.
Yes, na unafahamu matokeo kadhaa yaliyopita ya Premier League ya Tanzania bara, Simba alilazimishwa sare na timu hii ya JKT Ruvu ya Masau Bwire, kama ilikuwa almanusura tu papaso kama anavyosema Masau Bwire, lakini Azam walijishindia bao zao 2-0 dhidi ya Mbao FC.
Ya JKT Ruvu. Yes, ya kwa maana Ruvu Shooting.
Tutakujuza mengi kuhusiana na hii game ya Yanga kesho tutakapokutana nawe tena kwenye Sports Corner, lakini kwa sasa tunao mengi sana huko nje ya mipaka ya Tanzania. Tupate break fupi, dakika chache sana, tutakaporejea tuje kukuletea yale yote tuliokuandalia kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwa pamoja, kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.
Yap, karibu kwenye kona ya kimataifa katika Sports Corner ya BVP Online TV, na sasa yapo mengi sana ya kukujuza huku, na moja kwa moja nianze. Kuna habari bwana kumhusu Ole Gunnar Solskjaer. Huyu jamaa bwana, yeye ameahidiwa kupewa bilioni 2.9 za Kitanzania kama tu timu itamaliza nafasi 4 za juu.
Yes.
Mabwanyenye wa klabu ya Manchester United wamwahidi, bwana wewe ukilifanikisha tu lengo hili, mzigo huko mezani.
Yes. Ni miongoni mwa bonus ambazo kila timu inatangaza kulingana na position mliopo, kwa maana kwamba usizanie tu ni Ole Gunnar tu ndo amepewa ofa hizo. Hata mameneja ambao timu zao zina matatizo kama kushuka daraja, kupata nafasi ya top 4, timu zinaahidi ahadi hizi moja kwa moja ili kuongeza usanifu na ubunifu katika kazi, kwa maana kwamba timu ijaribu kujijenga kimorali zaidi ukizingatia na zawadi kwa hapo jirani. Lakini ukiangalia zawadi yenyewe aliyopewa Ole Gunnar ni kubwa, kwa sababu United ni miongoni mwa vilabu ambavyo ukivikosa kwenye hilo top elite club za UEFA Champions League ambazo huwa zinapangwa magrupu yake kwenye mwezi wa 8 wa 9 pale.
Yeah.
Sasa sio vizuri kulikosa jina la United na ni hasara ya kibiashara, ambapo unaweza kukuta United wanaingiza maradufu ya kipato hicho ambacho wamemwahidi Ole Gunnar. Kwa nini wasimwahidi Ole Gunnar ili hali wamuongezee tu morali ya kufika pale alipo? Lakini mpaka kufika hivi sasa top 4 iko within in touching distance, kwa maana kwamba iko kwenye ukaribu ambao unakubalika, kwa maana kwamba hawako mbali sana na hiyo top 4 yenyewe. Ina maana ni kitu cha kumalizia hapa hizi mechi zilizobaki. Angalia miongoni mwa timu ambazo zimeshinda michezo migumu mingi, Manchester imemfunga Man City, of course wanakuja kuresume tena baadaye, lakini kuna mechi Ijumaa dhidi ya Tottenham Hotspur ambao wanatakiwa kujiuliza tena wakiwa uwanjani kwa Jose Mourinho, kwa maana kwamba new ile stadium mpya ya Tottenham Hotspur.
Yes.
Ilikuwa ni sehemu tu yani kwa maana hatua za awali kuelekea kwenye hilo lengo alilojiwekea.
Yes, na tukisalia hapo Manchester United, mchezaji wake huyu mshambuliaji wake machachari kabisa Marcus Rashford. Huyu jamaa alianzisha kampeni fulani kama ya kusaidia watoto wasiojiweza mashuleni kuweza kupata chakula, wasioweza kuafford kupata chakula cha kila siku wawapo mashuleni, na kaanzisha kampeni aliyoita Make the U-Turn, ambapo alitoa kiasi cha fedha kuwezesha kwa pale anapoweza yeye kujikuna.
Ndio. Ndio.
Wanasema jikune mkono unapofika.
Ndio.
Alitoa kiasi anachoweza kuweza kusaidia kwa baadhi, lakini pia akaandika barua ya wazi kuiomba serikali ya nchini Uingereza kwamba waongeze muda wa kusaidia hivi vyakula vya bure kwa watoto wanaosoma katika mazingira magumu, waweze kuwa wanajipatia chakula cha bure, hususan katika kipindi hichi ambacho tumepitia kwenye gagazuko la changamoto ya virusi vya corona. Wazazi wengi wamekuwa wanakuwa hawana fedha za kuafford kuweza kuhudumia watoto wao hapo mashuleni.
Ndio.
Kwa hiyo ameleta kampeni hii ambayo ni kampeni nzuri kweli kweli, na amepata pongezi nyingi kutoka kwa baadhi ya wachezaji wenzake kwa kitu kikubwa kama hicho alichokifanya Rashford.
Yes, ni goli ndani ya uwanja na nje ya kiwanja, kwa maana ana msimu miongoni mwa misimu bora sana Marcus, ukizingatia na zaidi ya bao 14 kwenye Premier League. Hii inakuonyesha kwamba hata kwenye kiwango alikuwa yuko vizuri sana. Sasa Tendo la Marcos kuonyesha upande wake wa pili wa utu linavutia zaidi, kwa sababu unaona kabisa kumbe si tu mabao, vile vile katika hali yake ya kujitolea yuko vizuri, na miongoni mwa vitu ambavyo misaada inayohitajika hivi sasa kulingana na athari zilizoachwa na zinazoendelea kuachwa na janga la corona ni vitu kama hivi, kwa maana kwamba misaada ya kiutu, iwe nguo, iwe vyakula, moja kwa moja iwe matibabu, miongoni mwa vitu ambavyo vinatujenga sana wana michezo na vinatuleta pamoja na wanajamii wengine kwa ujumla wetu.
Yes, na tukiliacha hilo bwana, mwanzo tulizungumzia United na issue nzima ya kuhusiana na top 4, sosha kwamba kuna bonus ambayo utapatiwa.
Atapewa
Tukizungumzia top 4 tunazungumzia timu ambazo zitashiriki Champions League kwa mujibu wa taratibu zao kule barani Ulaya. Ukimaliza nafasi nne za juu na nafasi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa. Sasa tukizungumzia Champions League tunazungumzia UEFA. UEFA wao katika ratiba za kurejea rejea ligi mbalimbali ambazo zilikuwa zimekuwa paused kutokana na issue ya corona na sasa wana resume. UEFA nao walikuwa wameshaandaa ratiba yao kwamba itapigwa katika kipindi cha mwezi wa 8 baada ya ligi zote zilizorejea kumalizika, wao watakuwa wanamalizia michuano yao ya Ulaya ikiwemo Champions League, UEFA pamoja na Europa League. Sasa leo wametoka na taarifa kwamba itapigwa kwa siku takriban kama 12 13 kama sikosei. Maanake itaanza Agosti 12 kama sikosei mpaka kwenye Agosti 20 na kitu hapo 23.
23. Yes.
Game zitapigwa humo za mtoano zote pamoja na finali, na zitapigwa pale Lisbon, Ureno.
Ndio.
Mara kwanza unajua finali ilikuwa ipigwe Milan, lakini ilikuwa ipigwe Turin pale nchini Italia, lakini kutokana na changamoto ya virusi vya corona na mazingira ya Turin kama bado hayajawa vizuri sana, UEFA ameonelea mzigo upelekwe Ureno pale Lisbon, ngoma itatandikwa pale na game zote zitapigwa pale.
Ilikuwa ipigwe Turin. Yes.
Unafahamu utaratibu wa UEFA, kuna home and away, zile aggregate na nini, ila safari ngoma itapigwa kama bonanza mzee, inatandikwa, unatoka chap chap kidogo, tunakimbiza mzigo mpaka finali tarehe 23 August.
Ndio. Yes. Yeah. Ndio. Yes. Miongoni mwa taarifa ambazo zilikuwa na faraja sana kwa wapenzi wa michuano ya Ulaya hiyo mikubwa, Europa League, kwa maana kwamba walidhani kwamba inawezekana UEFA ikachukua muda kurudi au hata isiendelee ilipokuwa imesha ikafikia mpaka viongozi wengine wa timu wakisema, timu kama Atletico Madrid wakisema kwamba wanastahili kupewa trophy ya UEFA Champions League kwa sababu waliweza kumfunga bingwa ambaye ni Liverpool, wakamfungasha virago moja kwa moja. Hiyo halitakuwepo na hakuna bingwa wa kupikwa, lazima bingwa aupige mpira inavyotakiwa.
Ya, tukiachana na hizo zipo rumors mbalimbali kuhusiana na usajili. Unajua hichi ni kipindi pia cha usajili, ukiachana na mambo mengine yote. Kuna habari moja inanishangaza sana kuhusu Chelsea, imenishtusha kwamba Chelsea wameandaa 120 euro kwa ajili ya Cristiano Ronaldo kumtoa Juventus kumleta darajani.
Yes.
Inaonekana kama Lampard anamuhusudu hivi.
Yes. Tetesi, na nilikuwa naangalia hapa kwenye grupu, kuna bwana mmoja alikuwa anasema tushazoea Manchester ndio mabingwa wa tetesi, sasa raundi hii Chelsea na wao wamejiunga kwenye swala zima la tetesi. Inaonekana kama wanalinkiwa na karibu kila mchezaji. Lakini ukiangalia taarifa zenyewe sio rasmi sana, kwa sababu hakuna official offer wala hakuna admiration yoyote ya Lampard kwa Cristiano, kwa maana kwamba aende darajani moja kwa moja. Na ukiangalia hata muundo wa Super Frank anajaribu kuamini katika vijana ambao watacheza mpira muda mrefu kama mwenzake wa Manchester Ole Gunnar Solskjaer.
Yes, ukiachana na hiyo rumor ambayo inaendelea kumhusu Cristiano Ronaldo, ilikuwepo rumor nyingine kuhusiana na United kumtaka Don van de Beek, huyu kijana kutoka Ajax, kiungo wa katikati, na baadaye zikaendelea endelea taarifa, leo zimetoka zingine tena kwamba moja kati ya machaguo ya Ole Gunnar Solskjaer kama endapo atamkosa Don van de Beek pale United, basi nguvu zote atazamishia kwa Wilfred Ndidi wa Leicester City.
Yes. Van de Beek ana option ya kucheza akihamia Manchester United, anaweza akawa namba 8, namba 6 anaweza, lakini Wilfred Ndidi ina maana kama atasajiliwa na United, japokuwa tu ni tetesi, lakini atakwenda kabisa kuiziba kiprofessional. Unajua tofauti ya kukuza mchezaji nyumbani na kununua professional. Professional anaweza kuwa na vitu vingi zaidi. Ukiangalia katika midfield wakati wa Manchester United wa kukata ule umeme, sidhani kama yupo anayemfikia Wilfred Ndidi kwa kuwa fair tu. Hata klabu ya Arsenal sidhani kama wana mtu wa aina hiyo. Vilabu vingi havina mchezaji hivyo na vilabu vikubwa. Ina maana Ndidi anahitajika kwa vilabu hivi moja kwa moja kuja kucement ile nafasi na kwa ajili ya kuipeleka United mpya kwenye mabadiliko kuelekea kwenye ushindani wa kweli ambao utakuja. Mapinduzi hayo yanaongozwa na Bruno Fernandes, kwa maana kwamba ndo mchezaji ambaye anaonekana kama kakabidhiwa timu hivi sasa amue matokeo ya timu na kadhalika, japokuwa juzi bwana walifungwa mechi ya kirafiki wakiwa wote wawili, waambia watu wa Manchester, unajua sisi bwana tukiwa na Bruno tukiwa na Pogba hatufungwi. Watu wakaanzia pale Pale pap mtu akafungwa. Achana na ile game ambayo iliahirishwa kisa corona. United walisikia Stoke kuna mtu ana corona, akamwambia relax.
Ikaahirishwa ile game.
Ndio.
Yes. Nifunike pazia kwa ratiba ya michezo itakayopigwa leo huko Ulaya. Nifunike pazia hili la Sports Corner kimataifa kwa ratiba kama ifuatavyo. Bana, Borussia Mönchengladbach kunako mishale ya 1:30 wanakitandika na VfL Wolfsburg pale Ujerumani. Lakini Hispania kutoka kuna game kati ya Getafe dhidi ya Espanyol, wakati Villarreal watakuwa wanawakaribisha Real Mallorca, huku Barcelona saa 5 usiku watakuwa ni wenyeji pale Camp Nou kwa Leganes. Ujerumani hapo tukirejea Bremen, wao watakuwa wanakaribisha Bayern Munich. Bonge moja ya game. Hizo ndio game ambazo zinatandikwa pale Ulaya katika ligi mbili kubwa kati ya Bundesliga pamoja na La Liga. Kabla sijatia mkono kwa hili kwenye za kimataifa, labda unalo la kuongezea katika.
Yes. Yes, ninalo. Hapa tunataka kukuelekeza tu kwamba leo katika midokezo ya kihistoria tutakuwa nao na jambo lipo, lakini vile vile katika swala zima la kimbizi tutazungumza urejeo wa timu baada ya kukaa muda mrefu bila kucheza mpira takriban siku 83 na kuendelea, kuanzia za ligi kuu Tanzania bara mpaka timu za Ulaya. Tutakuja kudiscuss kwa umakini hapa.
Yes. Bana, mimi nikupe mkono wa kwa hili kwenye kona hii ya kimataifa. Tutakaporejea unajua kutandikia yote ambayo amekudodosea hapa Bwana Rashid, then tutakuwa tunakwambia bye bye. Endelea kubaki na sisi hapo tumalizie ngwe iliyosalia.
Kwa pamoja, kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.
Welcome back. Hii ni Sports Corner BVP Online TV, na sasa ni ngwe ya tatu na ya mwisho ambayo ni kona ya kiuchambuzi. Ndani yake pia unakuwa ukipata historia yaliyojiri kunako tarehe kama ya leo kwenye michezo. Na nikuachie Rashid sasa uweze kututembeza huko.
Yes. Yes, tarehe kama ya leo mnamo mwaka 2018 ndipo rasmi FIFA ilipoanza kutumia mfumo wa VAR kwenye michuano ya World Cup, ambapo mechi ilikuwa ikihusisha timu ya Ufaransa.
Yeah.
Ukiachana na hicho dokezo dogo, lakini taarifa kubwa tulionao leo katika historia, Juni 16 tarehe kama ya leo miaka 70 iliyopita, kwa maana kwamba mpaka kufikia mwaka 1950 ndio ilikuwa inafunguliwa kiwanja miongoni mwa viwanja vikali zaidi duniani na vyenye historia iliyotukuka, Estadio do Maracana iliyoko katika maeneo la Rio de Janeiro nchini Brazil.
Nchini Brazil.
Yes, uwanja mara kwanza wakati unazinduliwa uwanja huu hapa ulikuwa hauna kabisa siti, kwa maana kwamba kiti kipo, mtu anakaa watu 60,000 ukahesabu ama nini, isipokuwa ilikuwa na zile imejengwa katika muundo ambao umeunganisha maduka. Watu walio CCM Kirumba watakuwa wanaelewa zaidi. Imejengwa katika muundo ambao unaunganisha maduka mle ndani, umejengwa katika muundo ambao unaunganisha zile simenti ndefu za kukaa, ambapo kwenye mchezo wa fainali michuano hiyo hiyo ya kombe la dunia, kwenye mchezo wa fainali Brazil aliwaka 2-1. Takumbuka kwamba kuna golikipa alifanya blunder ambao Brazil hakupata kumsamehe, lakini ilirekodi attendance kwenye hiyo mchezo wa fainali baada ya kuzinduliwa tarehe 16 michuano huo huo mwaka huo huo, kwa maana 1950, ilirekodi kwa kuingiza watu ambao wanakadiriwa walifikia kiasi cha watu 200,000, kwa maana ilifikia kiasi cha karibu watu 120,000, kumradhi, kwa maana kwamba watu walioingia ni zaidi ya 119,854. Yes, katika uchambuzi, tukihamia katika uchambuzi, nataka kudiskasi swala zima la urejeo wa hizi timu kutokea hapa kwenye corona. Yes, tutaangalia elite teams kidogo, kwa maana kwamba zile timu ambazo tunazitarajia zingekuwa labda fiti au haziko fiti kwa hivi sasa. Ukiangalia kwa klabu ya Simba kwa mathalan, ukianzia kwa hapa Tanzania, baada ya urejeo wa ligi unaona wamepata draw ya 1-1. Hii kwangu mimi ina sound positive na negative. Positive inaweza kaonyesha kwamba ligi yetu ni nzuri sana kiasi kwamba hakuna mwenye uhakika wa kushinda popote. Lakini negative ni kwamba tunajifunza nini wakati Simba imepumzika? Ni kwamba kuna wenzao wakati wanacheza, hasa hizi timu kubwa, timu za Simba, Yanga na timu za Yanga na Azam na timu kama KMC zicheza michezo mingi ya kirafiki tena siku tofauti tofauti, wakati Simba tunapewa tu taarifa ndani ya wiki hii ndio wamecheza mchezo wao wa tatu, wakati miwili walicheza kwa siku moja, kitu ambacho fitness level inakuwa haiko vizuri sana, na ndio maana unaweza kuona hata kwenye michezo dhidi ya JKT walihangaika, kwa sababu timu za majeshi zinaweza kuwa na fitness zaidi kuliko timu za kiraia za kawaida. Hali ilivyo kwa upande wa Jangwani, wao walionekana kwenye michezo hii ya Kujipima nguvu walikuwa kama vile wako off kidogo, lakini uwezo wa kupinchi matokeo waliupata kutoka kwa Mwadui, inawezekana na tabu walizonazo Mwadui na kadhalika. Lakini kiukweli mpaka kufikia hivi sasa timu za Tanzania ambazo zimekwisha onesha kiwango kabisa ni kama kina KMC ambazo tumeziona tu kwenye michezo ya majaribio, lakini hatujaona kwenye ligi rasmi. Lakini Azam nayo iliyo struggle kwenye mechi za kirafiki ilifanya vizuri kwenye michezo ya ligi kuu, maana mazoezi yasaidia, tofauti na Simba ambao hata mechi zao kuzipata kwenye televisheni ilikuwa kazi kiukweli, japokuwa wanaweza wakazungumzia swala la matangazo, swala la ubinafsi wao, kwa maana kwamba wanavyotaka kuendesha mambo yao kwenye nyakati tofauti tofauti. Lakini kwa kwetu sisi mpaka kufikia hivi sasa zipo timu nyingine za mfano wa Simba zenye ukubwa mfano wa Simba ambazo mpaka hivi sasa hazijaridhisha mashabiki wake, walau zinapata matokeo lakini hazijafikia hicho kiwango. Mfano ni klabu ya Bayern Munich, tulishuhudia kwenye mechi dhidi ya Bayer Leverkusen, Hansi Flick alikuwa kama mtu fulani amemind kitu kutoka kwenye lineup ya Bayern Munich, kwa maana kwamba hakuona ile speed na ile chemistry ya Bayern ambayo ilishazoeleka, kwa maana kwamba mchezo haukuwa ule ule siku 80 ukikaa bila kucheza kama timu mnakuwa kidogo kuna namna ambavyo mnakuwa hamjaelewana, chemistry inakuwa haijachanganyika vizuri, na aliona hiyo kitu akaibaini pamoja na ushindi na akapeleka mechi nyingine ya ushindi dhidi ya Borussia Mönchengladbach. Tulipata fursa mechi zote hizo kuzifuatilia kwa makini, lakini bado kiwango cha Bayern kilikuwa cha kawaida kulinganisha na Bayern ambavyo nitakiwa.
Yes, na ni kama vile timu bado hazijapata ile rhythm, kwa sababu unafahamu kipindi cha miezi karibuni mitatu bila mpira, mazoezi yamekuwa akiwa na program za mazoezi binafsi majumbani, lakini unafahamu mazoezi binafsi na mazoezi ambayo mnakuwa kwenye usimamizi ni tofauti kidogo.
Ndio.
Mtu anaweza kuwa anategea nyumbani kwake na wewe una taarifa, japo teknolojia zilikuwa zinatumika, lakini brother, mkiwa wote ni wote tu, tofauti na ulikuwa unafanya wewe peke yako.
Yes. Wewe kama wewe unaweza ukawa fiti lakini usiwe fiti kuelewana na mwenzio, kwa maana kwamba muunganishi hata yes.
Yeah. Yes. Naam, na ndio tumeshuhudia hata vilabu kama vya Real Madrid. Nilibahatika kushuhudia game yao hiyo dhidi ya Eibar. Hawakuwa na mchezo mzuri sana. Niliona Madrid ambayo haina ile free flowing football. Sikuona ile pattern play. Niliona tu mipira fulani ya butua butua, tunaenda counter, tumefunga magoli. Magoli karibia yote yalipatikana kwa style ya mashambulizi ya kushtukiza, lakini sikuona mtiririko mzuri kiuchezaji kutokea nyuma kwenda mbele.
Ambao wazizi umezoeleka. Yes.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani bado ile rhythm hawajawa nayo. Nafikiri wakishacheza game mbili tatu nne hapo watarudi kwenye mtindo wa kawaida na mambo mengine yatakuwa sawa.
Yes, weekend Super I mean Serie A inarejea. Wakati huo weekend iliyopita tulikuwa tuna Coppa Italia, kwa maana kwamba hata Juventus wao wenyewe vile vile hawakuonekana kama walikuwa na mchezo bora, japokuwa walicheza kipindi kirefu wakiwa kamili, wakati AC Milan wakiwa pungufu, kwa maana kwamba kuna mchezaji anaitwa Ante Rebic alipigwa kadi nyekundu mnamo kama dakika 16 hivi. Tokea hapo na kuendelea, pamoja na Ronaldo kukosa penalty, lakini Juve hawakutengeneza nafasi ya maana sana ya kufunga na nafasi kama imeshindikana kupata, japokuwa walikuwa wanacheza nyumbani. Unaweza kusema hawakuwa. Unaweza kuona timu kama FC Barcelona pamoja na Messi kuendelea kujaribu kuwapiga watu chenga za hapa na pale, kanzu hapa na pale, lakini of course FC Barcelona pamoja na ushindi wao mabao 4-0 waliopata dhidi ya klabu ya Real Mallorca. Mallorca ni kisiwa hiki kiko Spain. Na kuelekeza tu kwamba Barcelona haikuflow inavyotakiwa, kwa sababu Mallorca muda mwingi wa mchezo walikuwa wanaonekana wanaweza kuilive nafasi kwa Barcelona. Sema utumiaji wa nafasi ndio katafsiri mechi husika, na hasa ukizingatia Barcelona walikuwa wa kwanza kupata bao na wakaenda paka wakafikisha mabao 4, lakini kiukweli flow ile anayotaka Quique Setien haikuwepo vya kutosha. Lakini shukrani tu kwa mtu kama Martin Braithwaite, kwa maana kwamba alifunga goli lake la kwanza kwa klabu ya FC Barcelona tangu amesajiliwa dirisha dogo. Ilikuwa ni sehemu ya michezo ambayo tujaribu kuimulika kulingana na performance ya Corona.
Yes.
Kesho bwana, usisahau kuna City na klabu ya Arsenal. Tutakuja kuizungumza hiyo mechi kiufundi, na je, inawezekana mwalimu kupigwa na mwanafunzi wake? Tutakuja kujua, kwa sababu mwalimu kumbuka alifundisha rubani, alifundisha na watu wengine kama marais na kadhalika. Lakini je, mwalimu anakubali kuzidiwa matilio na mwanafunzi? Tutakuja kufahamu.
Yeah. Tutafahamu kesho pia, lakini vile vile nasikitika huenda tusishuhudie mchezo mtamu kwenye hizi game kubwa kubwa ambazo EPL itaanza nazo, ikiwemo Merseyside Derby Jumapili, ikiwemo game fulani kubwa Spurs na United hapo Ijumaa, na kesho hiyo Arsenal dhidi ya City, kwa sababu tunafahamu watu wametoka kwenye lockdown.
Yes.
Utakuwa na form zile tulikuwa tunaziona, utakuwa ni soka safi kama tunalotarajia kwenye mechi kubwa tulishuhudia.
Na watu wanabutua.
Sijui mimi na wewe yetu ni macho na masikio kwenye screen zetu katika kushuhudia game hizi hapo. Bana, ningekuwa na filimbi ningepuliza nikaonyesha mkono wa kulia na wa kushoto nikasema game imeisha, lakini kwa sababu sina filimbi acha tu niseme bye bye. Mimi na wewe na Rashidi mpaka kesho tena kwenye Sports Corner ya BVP. Tutakutana hapa hapa tukikujaza madini yanayohusu michezo, uchambuzi, historia na mambo mengi mengineyo. Asante na kwaheri, uwe na siku njema.
Tunakuhakikishia kutakuwa na quality kweli kweli.
Naam.
Kwa pamoja, Kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.